Maringa twende do chido chido mama do chido wapi Denisi na wake Winnie Kasidi hadi Moya oe gele gele basi tun tun ade ade Denisi wa mwana Winnie kaumarizo richimfa kasitire achimrunga achimwamba Winnie umuzo nakashepuko namba 8 moyo wangu jeruza uteka Winnie achilola kanda tanauzia maso chigodoka kumbe were azangira boksi akiza kifuani Denisi achimuholdi machenda kwa azazi Mama Joyce na Baba Jimmy maridadi achitimiza kilagane cha uteza achiridhiana vinorero ni harusi Denisi amrehera Mama Sharoni mkazamara Robert Alfonsina Maringa wakernisha yenu mekatama Winnie Gladi Liliana Maureen wifisie aikwe aikwe Winnie unamala umone naye wamtesa Denisi we kapindi tawere kalala aikwe aikwe Winnie unamala umone naye wamtesa Denisi we kapindi tawere kalala hoa hoa aya mabehoa hoa hoa aya mabehoa Winnie ye Denisi aya mabehoa chiche chiche kuko aya mabehoa kajembe chununi aya mabehoa na mutungale aya mabehoa Denisi akirira aya mabehoa aya mbembeleze aya mabehoa hoa hoa aya mabehoa hoa hoa aya mabehoa Winnie ye Denisi aya mabehoa chiche chiche kuko aya mabehoa hoa hoa aya mabehoa namboyera mazo aya mabehoa kashina ranwi aya soyo soyo nyumbani mwenu aya mabehoa. Wapi Josephine, Nancy, Tom na Lilian mandugu bibi harusi Baba Gonzi Mnazi tuamini alikuwa ameridhia harusi hii. Watoto Mary, Maggie, Jane, Sharon, Hilary, Musa, Winnie na Lemi na wafurahia ama vipi? Twende twende Zaida's family, makazi Zibaya na Arnold Ndune pia na wameridhia. Denisi wa mwana Winnie kaumarizo richimfa kasitire achimrunga achimwamba Winnie umuzo nakashepuko namba 8 moyo wangu jeruza uteka Winnie achilola kanda tanauzia maso chigodoka kumbe were azangira boksi akiza kifuani Denisi achimuholdi machenda kwa azazi Mama Joyce na Baba Jimmy maridadi achitimiza kilagane cha uteza achiridhiana vinorero ni harusi Denisi amrehera Mama Sharoni mkazamara Robert Alfonsina Maringa wakernisha yenu mekatama Winnie Gladi Liliana Maureen wifisie aikwe aikwe Winnie unamala umone naye wamtesa Denisi we kapindi tawere kalala aikwe aikwe Winnie unamala umone naye wamtesa Denisi we kapindi tawere kalala hoa hoa aya mabehoa hoa hoa aya mabehoa Winnie ye Denisi aya mabehoa chiche chiche kuko aya mabehoa kajembe chununi aya mabehoa na mutungale
Chakula cha
vinorero ni harusi Denisi amrehera Mama Sharoni mkazamara Robert Alfonsina Maringa wakernisha yenu mekatama Winnie Gladi Liliana Maureen wifisie aikwe aikwe Winnie unamala umone naye wamtesa Denisi we kapindi tawere kalala aikwe aikwe Winnie unamala umone naye wamtesa Denisi we kapindi tawere kalala hoa hoa aya mabehoa hoa hoa aya mabehoa Winnie ye Denisi aya mabehoa chiche chiche aya mabehoa kajembe chununi aya mabehoa na mutungale aya.
katika harusi hii. Naona wanapendeza sana. Asante sana Denisi. Ameweza kupendeza. Na bibi harusi pale naye anapendeza. Maji ya kunde. Na Denisi naona mweusi tititi. Basi wakichanganya pale sijui natoa mbegu gani hapo. Asante. Harusi tunayo hatunayo? Harusi tunayo hatunayo? Haya, watu wa Moya basi naona mmenyamaza sana. Ni kama hamna furaha sana. Lakini Denisi yeye ako na raha pale. Ametunda ua lake kutoka kule Kasidi. Haya, tayari ameleta kwa nyumba.
Ndio hao wanasonga polepole tayari kukata keki.
Denisi akiwira mbembeleze.
Naona kuna gorofa zimeandaliwa pale wakaweze kula chakula chao cha kwanza katika harusi yao.
Hoa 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 Winnie Denisi chiche chiche ku hoa hoa mambo yena mazo kashina ranwi sayo sayo nyumbani mwenu.
Asanteni sana. Haya, naona wanacheza kucheza kabisa. Furaha.
Wapi Josephine, Nancy, Tom na Lilian, mandugu bibi harusi.
Haya, mwambe hoa basi. Naona bango ni hiyo.
Baba Gonzi Mnazi, Tuamini alikuwa bibi harusi.
Asante sana Denisi.
Watoto Mary Megi, Mary Megi.
Asante kwa siku hii ya leo basi.
Yesu ni wa tofauti, umenishangaza mimi.
Ndio huyo tayari ameweza kufika pale.
Yesu ni wa tofauti,
Wanaelekezwa mahali wataweza kusimama ili kuweza kukula chakula chao cha kwanza.
umenishangaza mimi. Yesu ni wa ajabu, umenishangaza mwanao. Yesu ni wa ajabu, umenishangaza mimi.
Basi DJ aweza kuachia hapo basi kupatia nafasi wale sehemu ya keki wakaweze kutuelekeza vile tutakula keki.
Nilijua umeninua, sasa ndio umeninua. Nilijua umeniponya kipindi kile, tazama umeniponya zaidi. Nilijua umenifariji pale, basi umenifariji tena. Umeshangaza akili zangu Masia, umenishangaza mwanao. Nilijua ulishaninua zamani, mbona umeninua tena? Ni ajabu maishani mwangu mimi, Na la la la. Yesu ni wa tofauti, wa tofauti sana Yesu. Nimekuona wewe ndiwe rafiki yangu, wewe ni ndugu wa mimi.
Asifiwe. Bwana asifiwe.
Umenishangaza Yesu, umenishangaza.
Ni siku njema, siku furaha,
Ndugu walinikimbia, majirani wakaniona sifai, umebaki Baba, wewe ni umenisaidia.
tukitazamia mkubwa, tukaiombea tuliyoiombea kwa wema, na siku ya leo tunaona kwamba imetimilika. Hapa kuna jambo ambalo tunataka kulifanya, dhihirisho huu upendo wa hawa vijana wetu wawili, Dennis na Winnie.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Tendo hili kila mmoja huwa analitamania, linadhihirisha upendo na furaha kubwa kwa jamii.
wewe ni faraja,
Ndiposa unaona katika yote ambayo yametendeka, lakini hili litafanya kila mmoja atasimama na kila mmoja anatamani kama kipande kimoja kingemfikia.
wewe ni tumaini, wewe ni ngome, wewe ni ngome.
Sasa basi, wanasema kwamba imekuwa safari ndefu, labda wamechoka, lakini mpaka watakapokamilisha hii sehemu wataenda nyumbani, watapumzika.
Walioniambia wananipenda zamani, leo hawapo, umebaki wewe.
Nataka tumpishe msichana wetu Winnie, karibu katika familia hii ya ndugu yetu Dennis, ambaye mlipoongea mahali penu pasiri, leo imedhihirika wazi mbele ya madhabahu na mbele ya umati huu katika mji huu wa Moya.
Walioniambia sisi ni ndugu zako kabisa, umebaki ndugu yangu ni wewe. Wakati nililia ulikuwa mwenyewe, ukaniambia mwanangu, niko na wewe.
Karibu, tumekupokea kwa wema.
Wewe ni faraja yangu, nimekuona.
Sisi ni kama familia ya Moya tumekukaribisha kwamba ujumuike nasi katika familia hii.
Wewe ni Baba,
Na katika makaribisho hayo nataka ushirikishe familia hii kwa chakula hiki ambacho kiko hapa mbele yako.
wewe ni wa tofauti sana Yesu, umenishangaza mwanao.
Basi nataka nikupe nafasi hii, uchukue nafasi kufungua mlango huo wa jiko tayari kuandaa hiki chakula ama kutayarisha hiki chakula ili kwamba ukaweze kushirikisha familia.
Wengine waliona sifai kabisa, ukaona unisogeze zaidi. Wakati machozi yalifika yakajaa sana, ukasema mwanangu, nimekuona. Na la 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 la.
Kama mngekuwa mna nafasi, wewe unayeona ungeshangilia. Si jambo la rahisi wala la kawaida. Si jambo la kawaida. Haijafanyika kwamba
Baba yangu
itendeke, lakini ni jambo ambalo linafanyika kwa yule ambaye amekuwa mvumilivu.
Baba, nimekuona mwanao, umenishangaza Baba yangu, uliniona pale wakati ndugu walinikataa.
Hakika kuvumilia kuna baraka, na ndio maana tuna haya jioni ya leo. Basi aliyofungua jiko lake,
Waajabu wewe,
Nataka nione kama anaona kwamba kuna jambo lolote limekoseka na kwamba jiko ama meza imeandaliwa sawa sawa, atatufahamisha, ama kama kuna kitu kinakosekana pia atujulishe. Simnganisaidia na kipaza sauti cha pili tafadhali. Oridze mayo. Meza hizi.
Kitu kiko sawa.
Haya, mwenyewe ameshuhudia kwamba kila kitu Dennis ameandaa kiko sawa. Sasa mnasipiga zochoyo zonjerejere. Sasa nataka kuwashirikisha Dennis na Winnie washirikiane kukata keki hii. Tafadhali tuelewane. Hata kama ni mjuzi wa hii hatua, nipe nafasi nifanye vile mradi tafaulu. Unaelewana? Ukinitukiza na kupaki kipaza uhai. Hujui tumefikia hatua wapi pa kufikia saa hii. Maana tayagi tae ta kuweza kuvoera unga kura huyu tungironi ndo kenda jikoni. Unaombea chakula kiko kwa sahani. Alafu unamwambia baba nakushukuru nimepata kibariki na kitakase, lakini si urahunga kurechera kurehu uona. Na Dennis, hebu tuone ule ushirikiano wenu mnapoenda kukata hiyo keki. Na nyinyi mnaojua kuimba, ule mnavyonielekeza, nisaidieni kuimba, wanaimba vipi? Anzieni hapa kwa ua hapa. Anzieni hapa hapa. Watoto, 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 watoto tafadhali.
Kata keki, kata, kata, kata,
Kateni pakubwa.
kata, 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 kata kubwa, kata, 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 kata kubwa, kata, kata, kata.
Haya, sasa Winnie ameandaa hiki chakula na kabla hajaweza kukipeleka kwa familia ili waweze kukitumia ama kikiwa pale mezani, kabla hawajatumia wanataka kumshukuru Mungu, kisha halafu mankuli yaendelee. Karibu mama.
Asante. Wacha tuamini. Hatufikisha mji huu. Tazama mbele yetu kuna chakula chetu cha kwanza, Mfalme Mungu wangu, tazama nenda ukakitakase hata tunapoenda kutumia kikaweze kufaa katika mwili na damu. Na ni katika jina la Mwana Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imedhihirika kwamba amelelewa katika njia ya imani. Sisha Mungu katika chakula hiki. Sasa tunataka kuwaona wenyewe wakishirikishana chakula hiki cha sasa ni wakati na wewe na mkitudhihirishia upendo wenu.
Jinsi mtakavyolishana hicho chakula. Mtageukiana ili kwamba mkapate kulishana. Winnie, haya tunaona pale wakioshana mikono. Usihunye serero halafu machero kakala ni kugona hogo mazi ukoga nawe hangu zoga ikaona kuzoga. Ianze leo na iendelee. Haya, mlishe Dennis. Peaneni hatua kidogo ili kwamba tuone. Haya, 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 mlishe babangu, mate yanamdondoka. Haya, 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 Dennis, kama umesikia ni tamu, hebu mpe naye mkeo.
Lishe kubwa, mlishe, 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 lishe kubwa, mlishe, mlishe, mlishe.
Haya, tumeona jinsi ambavyo wameweza kushirikishana chakula hiki na kila mmoja ameshuhudia kwamba ni kitamu, na katika utamu ule wamependa kuwashirikisha marafiki zao wale wa karibu kabisa ambao wamesimama ubavuni mwao, kila mmoja kwa mwingine. Dennis. Haya, haya, haya. Haya, sasa kuna hawa marafiki zenu wa karibu kabisa ambao walijua tangu mwanzo wa hii safari na hatua ya uchumba mpaka leo imedhibitika. Sasa nyote wawili mtashika uma mkimlisha, mkitangulia na rafiki yenu yule wa kiume pale kando. Mama, pita pale karibu na dadili kwamba haya. Haya, wamekwisha kuwashirikisha wa marafiki zao wale wa karibu. Haya, ile keki unapokula, ama hata kama ingekuwa ni sima, ingekuwa unatafuta maji ya kunywa. Hapa wameandaa kinywaji kizuri kabisa. Haya, Dennis, mupe mama vibaza sulumize, kisha iye na yanda kuva. Muze kala viteremuka hebu vichere vinahongolola moyo. Haya, haya, haya mayo. Haya, mtoto wangu amekuteremshia hiyo keki imeenda. Hebu chukua naye isije ikamusakama. Isije ikampalia. Haya. Hebu abamba atumbuzeni ano marafiki zenu vize kavinda kundika. Hawa ni mmoja, hawa ni mmoja. Hawa ni wawili ni mmoja. Hawa ni wawili ni mmoja.
Haya, sawa, hapo tumemaliza. Wacha tuchukue nafasi hii. Wametafuta, wameleta nyumbani, wameona ya kwamba, wamekumbuka kwamba kule nyumbani tumemwacha mama, tumemwacha baba, nao wote wanatazamia sisi tukapate kuwakumbuka na kuwalea kama walivyotulea sisi. Sasa hapa kuna safari ya kuelekea kwa mama na baba ama kwa wazazi. Dennis, unamjua baba na mama waliko ama wasahau hangwende pale? Haya, tangu ende Lukore sijui kama umekumbuka baba na mama wako wapi. Haya, nenda kwa baba na mama. Haya, njira zina magopwe lakini mayanda fika. Baba na mama msimame pale mlipo ili kwamba mkaze kushiriki hicho chakula cha mkaza mwana wenu na mkipokee kwa furaha. Haya, wanaanza na baba pale. Baba wa Dennis anapokea keki. Haya, na mama wa Dennis, mama zake Dennis wanakula keki. Haya, Dennis yuko na shangazi zake. Wale shangazi zake ambao wamewajibika toka hawajalala, wamekesha wakiandalia mtoto wao. Wapi? Wale ambao wamekesha wakimpikia mtoto wao, wakampashia moto maji, akaenda akaoga, wakahakikisha kwamba anatoka hapa akiwa amekula. Mashangazi hao wako wapi? Utafuatwa huko mama, songa kule kwa mtoto wako. Haya, umemalizana na mashangazi eh? Haya, tunaenda kwa wajomba. Dennis, utanisikiza baba, si wakati wa kugavira moya yosi za kwamba nisirikize. Unaenda kwa wajomba. Wajomba zako wanaishi wapi? Wasimame wajomba wa Dennis. Wajomba wa Dennis, wajomba wa Dennis. Haya, nendeni pale kwa wajomba wa Dennis. Haya, wajomba na hao wakaza pia, uwe karibu karibu, sitakuita kwa kipindi kingine. Ukishangaa mmeo akiwa amekula, wewe hujakula. Haya, kuna mjomba wa Dennis pale akipokea chakula cha mkaza mwanawe kwa furaha kabisa, na mkaza naye vile vile. Asante sana. Haya, tunarudi kwa ndugu zake Dennis. Ndugu, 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 muko? Haya, be ukani amba. Haya, meitwa mje hapa. Haya, ndugu wa Dennis, ndugu yake mkubwa wa kiume anaitwa Robert. Kama yuko, songea pamoja na mkeo mje mshiriki hiki chakula haraka haraka, mwenzenu amechoka, anataka kwenda kupumzika. Songeni, songeni hapa. Nyuma yao waandamane na hawa madada, dada zake Dennis.
Hao ndugu za Dennis. Dada zake Dennis. Mama Sharon uko? Mekuvuna. Temuvyere yulavi. Ame Dennis ndiye wekuvuna, yemekuvuna yulavi. Angalieni kwa picha huko, msihamirwa ni keki mkambola visogo. Mekatama. Kwani kamzimayo kala ndugu yenu na hala rero ha? Mko wapi? Ndugu zake Dennis hawako? Ama kaambirirwe? Hawakualikwa? Siwaoni. Hicho kipindi kikiruka. Ndio hao walikuwa wanawatafuta, wamefika eh? Haya, haya, haya. Hawa ni mama za, huyu ni mamake. Kuna ndugu yake wa mwisho, naye amekuja wa mwisho. Ndugu wa Dennis wa mwisho ndio huyo hapo. Haya, amemlisha ndugu yake wa mwisho. Kuna mama mkubwa hapa. Haya bemsize mosi mwaba he. Haya, kuna nyanya hapa. Nyanya inaitwa, haya Winnie, hawa ndio nyanya wa hapa nyumbani. Ukiwa hapa utawaona. Usiseme karaka chetu karaka na kubeni kalavi. Ni awe ye Dennis ambaye kwanzira virero ni aweyo. Waangalie vizuri unapowakaribisha saa hii, hata kesho anapoingia nyumbani mwako, kama kwa chupa kumebaki chai, mwekee nyanya. Maombi ya nyanya ni mazuri sana, yana baraka sana. Uzuri ni mtu ambaye amemjua Mungu. Akija mtashiriki neno la Mungu pamoja.